Na msikilizaji wa Chalinze FM, lakini pia mfuatiliaji wa Chalinze FM, siku ya leo kama kawaida, kama ninavyokujuza siku ya leo bana, ni ufunguzi wa soko, lakini wakati tunafungua nipo na mama ntilie hapa, wanakwambia mama nitilie, ila jazia jazia nyingi kidogo. Sasa wakati tunajipakulia minyama na wao wakiendelea kuzungumza na msikilizaji. Kwanza majina, alafu kisha tunazungumza hii hali ya siku ya leo ya ufunguzi kwako wewe inakupa ya kitu gani?
Sawa.
Kwa majina,
Kwa jina naitwa Mwanahabibi Hassani.
siku ya leo ya ufunguzi wa soko, naona wateja wengi, wateja siku ya leo wengi. Siku ya leo inakuongezea kitu gani katika biashara yako?
Tunamshukuru Mungu kwa kutufungulia soko. Tunashukuru tunapata wateja leo. Kwa tunamshukuru Mama Samia Suluhu kwa kutufungulia soko letu vizuri, kwa kutuletea maendeleo Chalinze. Tunashukuru pia uongozi mzima wa soko kwa kutuletea maendeleo hapa sokoni kwetu.
Hapo awali ulikuwa unafanya biashara wapi?
Kwanza tulivunjiwa soko, alafu kisha tukawa tunauza tu mbele kule biashara kawaida, zeni tukaja tukafunguliwa soko tukaingia huku ndani.
Na sasa hii hali mmevunjiwa mkaja mkahamishiwa huku, vipi? Ni nafuu kwako ama wamekuharibia?
Tunashukuru kwa sababu tunakutana wauzaji wote. Kwa hiyo tunapata kidogo changamoto ndogo ndogo zipo, na pia tunashukuru tunapata riziki tofauti na mwanzo.
Kwa hiyo kwako imekuwa vizuri.
Kwetu ni vizuri, tunashukuru tumekutana wote kwa mama ntilie, tunakaa wote sehemu moja, sio mmoja huku mmoja huku. Tunashukuru tu wote tumekaa sehemu moja, tunafanya biashara vizuri.
Na changamoto sasa ya hapa wewe, sio ya soko lipo si limejengwa hivi, changamoto ya wewe kama wewe unaona changamoto gani hapa kwa huu mwanzo? Najua mwanzo mgumu.
Mwanzo mgumu, changamoto zipo. Changamoto zipo kwa wateja, hiyo ni jambo la kawaida. Mazingira bado hayajakaa sawa hapa. Kwa hiyo tunawaomba mtuwekee mazingira yetu vizuri hapa.
Mazingira gani sasa wakati
Kuna vumbi limezidi sana hapa.
vumbi,
Tunaomba hata mtuwekee hata tailizi.
tiles? Haya msikilizaji, kumbe bwana, ili ujue basi inabidi uulize, kumbe mambo bado, lakini mimi nikwambie tu endelea kusalia hapa hapa. Bado tupo soko kuu la Bwilingu. Mimi ni Mkombozi Zuma Neno Finest, nipo kwa ajili ya kukuletea habari mbalimbali ambazo zinaendelea hapa soko kuu la Bwilingu. Karibu sana, karibu Chalinze FM.
Haya, tunashukuru. Haya.